Bana, karibu sana brother Tunda Man.
Bana, thanks bwana.
Kwenye Starehe Gharama nimekumbuka kama sio video hii, hii ni video ambayo ndani ya video yako katika wimbo alikuwepo Ali Kiba, Diamond, si ndio au sio hii?
Mm.
Ndio hiyo.
Yeah, ndio hiyo, ndio hiyo.
Ndio hii.
Mhm.
That time hiyo.
Mbali sana.
Wadogo zako wote walikuwa wako pamoja pale. Hivi pale ilikuwa tayari ushaanza kutoa hit nyingi au bado bado pale?
Yaani ndo alikuwa anaanza.
Eti Tunda.
Starehe Gharama imetoka 2011.
Yeah.
Kwa hiyo 2011 Nasibu ana ngoma gani?
Nasibu 2009 kamwambie na hapo kamwambie shatoka Mbagala.
Kwa alikuwa ana Mbagala hapo.
Hapo na Mbagala hapo.
Yeah, nice.
Ilikuwa bado hawajakuwa na hizo tofauti zao ambazo watu wanazisema pale.
Yeah, mimi ndo nashangaa hizo tofauti sisi zimetokea wapi, lakini kikubwa ni kwamba washakuwa kila mtu mtu mzima pale.
Yeah.
Mhm.
Kwa hiyo wenyewe unajuana walipokoseana wapi.
Wamehang pamoja pale
Lakini mimi Nasibu alikuwa ni mtu wa karibu kuliko Ali. Ali alikuwa ni mshikaji wangu before sijaanza muziki.
kuliko wale. Yeah.
Lakini Nasibu alikuwa kama mdogo wangu. Yaani tukienda hata kwenye kampeni alikuwa akubali kulala na mtu yoyote, lazima alale na mimi.
Mhm. Yeah.
Okay.
Yaani hiyo ilikuwa na hata tukifika Dar, yani gari yangu ile RAV4, gari yangu ya kwanza, alikuwa anaanza Nasibu akaichukua kana hata wiki. Ya, lakini kwa sababu iko kwake, yani mimi sina tatizo naye.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa kama mdogo wangu na alikuwa kila hatua aloifanya alikuwa ananishirikisha.
Lazima ya.
Ya, ndio maana unakuta hata kuna video ya DMC ile ambayo ameita Nitezeke ni kina Joti kina nani, amekuwa kama main mu.
Mhm. Yeah.
Nasibu pia ameshoot mule. Kwa alikuwa ni mtu ambaye ananimudu pia. Bwana bro, huyu nikae na ndio basi poa kaa. Umfanya hivi kaa hivi. Kwa hiyo
Safi.
Kwa tutarajie tena kuwaona kwenye video yako nyingine tena Ali Kiba na Diamond kama vile zamani, au hiyo haitotokea tena?
ndio maana unakuta bana, ya Mungu mengi.
Inawezekana ikatokea au?
Lolote linaweza katokea. Lakini sina uhakika.
Okay. Yeah. Nikurudishe nyuma.
Yep.
Unajua mimi napenda ma legend sana kuwafanyia interview kwa sababu wana story zao nyingi sana.
Yeah.
Kuna story kabla hatujamfahamu Tunda Man.
Ndio.
Matonya alikuwa star.
Mhm.
Yeah.
Okay? Lakini watu wakawa wanasema huyu Matonya huyu sio yeye, kuna mtu nyuma yake
Yeah. Kweli.
Yes.
anaitwa Tunda. Sasa tumjui Tunda mwenyewe ndo nani.
Mhm.
Yeah.
Lakini kuna mtu anaitwa Tunda, kuna mtu anaitwa Tunda, kuna mtu anaitwa Tunda. Inasemekana kwamba Matonya zile hits zilizokuwa anatoa mwanzo ngoma nyingi sana wewe ndio ulikuwa unamchorea Captain.
Kabisa. Yeah.
Sasa ilikuwaje wewe ukawa unamwandikia tu, utaki kutoa ngoma zako ukaja kutoka baadaye?
Yeah, nakumbuka mimi na Matonya tumekutana pale Fire Brothers pale, kama ushawahi kupasikia. Pale Fire, kulikuwa kuna maskani yetu fulani hivi inaitwa Fire Brothers, ndio tulikutana pale.
Kariakoo.
Kuna mshikaji wangu mmoja toka anaitwa Mdax.
Okay.
Mhm.
Matonya alikuwa kutoka Tanga, amefika pale ndo alikuwa na nyimbo yake ile namtafuta mrembo mwenye
Mrembo,
Mhm.
sifa mrembo.
mrembo.
Kwa tukafika pale, mimi nilikuwa siamini kama naweza kuimba kutokana na sauti langu. Nikanahisi kabisa kwamba mimi siwezi kuwa mwanamuziki. Bana mwanamuziki si unajua sauti wao kama lazima bade bade pua nini. Mimi hivi kwa nilikuwa siamini, japokuwa mshikaji wangu Mdax alikuwa ananilazimisha.
Yeah.
Yaani ananiingiza kwenye muziki bila mwenyewe kutaka, lakini mimi nilikuwa napenda muziki lakini sikufikiria siku moja naweza kuwa mwanamuziki mashuhuri.
Bila kutaka.
Kwa hiyo nikawa najichukulia poa sana. Kwa hiyo kipindi kile ni Matonya amekuja, ametoka Tanga, alikuwa anakaa kwa Smaranto, mshikaji mmoja Ismaili, ndio amefikia pale.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mimi alikuwa mshikaji wangu sana.
Yeah.
Yaani kwa hiyo tumetokea ku match mimi na yeye kama mshikaji wangu.
Mhm.
Kwa hiyo tulivyokuwa tuna run pamoja, tuko pamoja, tuka plan tufanye kundi moja inaitwa T2, yani Tonya na Tunda.
Okay.
Mhm.
Ya, kwa hiyo ile plan ikawepo. Kuna mshikaji mmoja hapo anatusaidia saidia, alikuwa anaitwa Bosnia, mshikaji mmoja kutoka Tanga, ni brother yetu mmoja hivi akatusaidia saidia, ndo akatulipia ile ngoma, tukarekodi ngoma kwa Roy.
Okay.
Kutoka ngoma kwa Roy, mimi ile Violet ilikuwa tayari nayo katika makaratasi yangu ya kuandika andika kwenye harakati za muziki.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo Matonya akasema hii ndo tufanye mimi na wewe.
Na wewe.
Kwa hiyo ngona basi, kwa sababu tu mimi na wewe kundi moja, kwa hiyo ngoma yangu mimi nikammezesha verse ya kwanza, nikamwambia kwa sababu tayari una experience na mambo ya studio, kwa hiyo fanya verse, fanya na chorus, mimi nafanya verse ya pili, verse ya pili.
Violet hiyo.
Violet. Kwa hiyo tukaenda studio, nikammezesha zile verse, tukaenda studio tukarekodi.
Roy akaturekodi, lakini mimi bwana nifika part yangu bwana, kila nikiingiza naona kama vile ninakosea.
Do.
Japo Roy ananiambia Tunda mbona unaingiza vizuri, pressure ingiza. Lakini mimi kila nikiimba ile Violet njoo, Violet usigo,
Mhm.
Go.
Violet usifanye lolote takuwa so.
Itakuwa so.
Waso.
Kwani mimi mwenzako Tunda nakupenda sana, ziba masikio wanafiki.
Okay. Sikio nafyo watakudanganya.
Itakudanganya.
Ile verse ndio ilikuwa verse yangu mimi. Kosa Roy ananiambia bwana ingiza, mimi ningiza Violet.
Ah.
So nikiwa najirekodi huku. Kwa hiyo nikiwa najirekodi huku nikijisikia naona kabisa kama mbona naimba vibaya.
Eh. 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 Mbona vibaya?
Mhm.
Kwa hiyo nikamwambia Roy, sikia ngombe, mwache wewe ingize ngoma yote, afu then mimi nitafanya ngoma nyingine.
Yeah.
Mwingine.
Nyingine.
Kwa hiyo ndo akafanya jamaa yule verse nyingine.
Okay.
Wanaitaga sio riziki.
Okay.
Ya, na ngoma ilikuwa kubwa sana katika ngoma ambazo zilimtambulisha Bwana
Mhm.
Yeah.
Seif Shabani.
Mhm.
Hiyo ilikuwa ni ngoma kubwa sana.
Yeah, Violet ilikuwa ni moja kati ya ngoma kubwa.
Okay.
Sasa kwa nini ulikuwa hutaki kutoka?
Sana.
Kuna kizuizi gani kilikuwa kinakufanya Tunda wewe unaandika andika tu, na ukapata wapi sasa hasira ya Naila na kwenda La Familia mpaka kukutana na Chidi Benz ilikuwaje?
Hasira ilikuja baada ya misunderstanding kati ya mimi na mwanangu.
Ah, Natonya time sasa.
Kwa sababu tunaweza tukaenda tukafika sehemu, yani mfano ngoma ndio ishafanya vizuri. Afu yeye yani ile siri ya ile ngoma mpaka imekuwa kubwa, yeye anajua yeye, na sijawahi kumwambia mtu yoyote kwa kipindi kile.
Yeye anaijua eh. Yeah, sure.
Mhm.
Kwa hiyo point yangu ilikuwa ni kwamba mimi nahitaji tu unichukue ni kama mimi mwanao, yani sio yule. Kama hivi yani wewe Chimzazo umenifanyia ngoma imekuwa kubwa, mimi siwezi kwenda sehemu eti Bausa anakuzuia wewe afu mimi na flash.
Ah, kweli, yeah.
Kwa mimi kwa naenda kwenye show, kuna siku tunaenda Mombasa, mwanangu nilikaa nje.
Eh. Da.
Yaani wale mabausa wamekuja wamemchukua Matonya wamempeleka ndani.
Eh.
Matonya anaona mimi nimebakishwa pale. Yeye kaenda kaendelea na mitikasi nini.
Eh. Na mitikasi.
Da.
Kwa mimi nimekaa nje alafu simjui mtu yoyote, sina yani sijui sina kule kuna sina.
Eh. Eh, najua hata pesa yao kule una ya kule
Kwa hiyo ibidi sasa mimi nisubiri, yani nimeclaim kwamba gari alilopanda Matonya si hili.
hadi amalize show.
Kwa hiyo nikae pale pale kwenye gari ambayo amekaa amepanda Matonya.
Eh.
Ili akimaliza burugusani zake hapo asiniache.
Eh. No. No kweli.
Kwa hiyo hivyo yani kwa alikuwa yani ananichukulia kama vile bwana wewe mimi nishapata langu nini fresh.
Noma sana.
Kwa mara nyingi ngana mama nasikia kwamba unajua bibi mkubwa wetu alikuwa kwa sababu mara nyingi sana Matonya kwa anakuja nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo bibi mkubwa anatupigia msosi pale sometime, muda mwingine anatupa hadi nauli za kwenda studios.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo baada ya mwanangu Seif kusucceed, hela zinaingia mbili mbili, kwamba mwanangu sikia kwamba mimi sitaki hela, mimi mwanaume mwenzako, mimi mwanaume mwenzako.
Mhm.
Yeah.
Mimi mtafutaji pia nitapata tu.
Sure.
Lakini hebu mkumbuke na bibi mkubwa yule ambaye alikuwa akipata
Mhm.
Katustiri.
200 200 zake tukanunua.
Kabisa kabisa.
Chukua hata kilo za mchele baba, mpelekee bibi mkubwa yeye. Bwana yeye
Eh.
Hii hapa.
bwana zile 200 200 basi ni za matunda.
Kweli kweli kweli.
Mhm.
Kwa mimi nilikuwa lakini sometimes anampa dem simu ananipokea.
Eh.
Alo, mzee wa kikao. Bwana mwanangu kweli hivi. Kwa hiyo yani ile hasira sasa nikakusanya kwa sababu nilikuwa sijawahi kumwambia mtu kama mimi natunga.
Eh. Eh. Yeah.
Lakini kuna watu wa karibu ambao walikuwa wanamjua Seif, kwa wanajua Tunda ndo anafanya shughuli yote. Na tayari mimi nilikuwa kuna ngoma kama 7 hivi au 6 nilishamkabidhi.
Anafanya hii kazi. Du.
Mm.
Yaani nilikuwa na yeye anazijua kwa sababu siko kundi moja. Kwa hiyo anampa, yani anazijua yani.
Yeah.
Maanita sijui masiamini manini, yani yote kwa anajua. Kwa point imekuja kuwa baada ya zile misunderstanding sijui nini nini nini, mimi nikaona baridi. Ile maktaba ambayo yeye anajua mimi sifungue hata moja.
Mimi naikataa.
Mimi naanza na ukurasa
Yeah.
Mimi naanza upya eh.
mwingine. Kwa ndo nikafurumua Naila.
Chidi umekutana naye vipi?
Ya wakati nafanya Naila nilikuwa nishakutana na Professor J.
Okay.
Kipindi kile na kwa sababu nilikuwa nacheza mpira na Friends Ranger, timu yangu Friends Ranger.
Ya Magomeni.
Kwa ile Elimu Zozo alikuwa yuko karibu sana na Professor J. Kwa hiyo kuna siku nikamwambia Elimu Zozo, bwana mimi naimba bwana. Ah bwana unaimba wapi bwana wewe goalkeeper bwana.
Eh.
Mhm.
Nilipomwambia Elimu Zozo kuna bwana wewe kumbe unajua kuimba.
Eh.
Ngoja nitakuunganisha na Professor J.
Eh.
Kuna siku Professor J akaja pale nikaambiwa nimuimbie.
Okay.
Amekaa pale chini na mimi namuimbia Professor J, nikamwimbia Professor J. Ah, Professor J akamwambia bwana wewe hatari.
Noma.
Tufanye ngoma.
Yeah.
Baridi baridi. Kwa hiyo akaichagua ile Naila. Ile Naila alichagua Professor J katika zile ngoma ambazo mimi nilimuimbia, hiyo ndo
Okay.
Mhm.
alichagua. Kwa kwenye kuichagua akasema tu unajua mimi mkubwa sana yani. Yaani mimi level yangu na level yako ilikuwa ni level mbili tofauti.
Tofauti.
Kwa hiyo nakupa kwa sababu kipindi kile Chidi Benz anamfanyia back vocal Professor J, kama unakumbuka.
Okay, alikuwa kama backup boy.
Yeah, alikuwa kwa lakini kama kasharekodi ngoma na kina Makamua zile na kina Malo zile, bado umenuna, Chidi alipiga verse.
Yeah. Yeah.
Yeah, kwa hiyo imefika hatua ikabidi mimi nifanyaje? Nipewe Chidi Benz nifanye naye. Kwa hiyo no, nikamkabidhi, nikapewa Chidi Benz nipige naye mzigo wa Naila. Hatimaye ngoma imetoboa, ndo safari yangu ya muziki ikaanzia hapo.
Mhm. Ikaanzia hapo, ikaendelea hapo.
Ikaanzia hapo.
Okay.
Yeah.
Chidi Benz kuna ngoma tulipiga naye story hapa hapa, akasema kuna ngoma ambayo mmefanya na wewe. So hiyo ngoma inatarajiwa kutoka lini? Maana tumeisubiria ili tukae mkao wa kula.
Bana, ile ngoma bwana, mimi kila nikisikiliza naona kama isitoki.
Kwa nini sasa?
Isitoke kwa sababu gani?
Tumesema ukweli, unajua sometimes ukweli nao si
Unamweka mtu huru?
Mhm.
ya, lakini kuna wachache wanaopenda kuambiwa ukweli.
Yeah, sure.
Sio kila mtu anapenda kuambiwa. Sisi wote tumewataja watu majina. Watu ambao wala mtu ambaye amenizingua straight bwana namtaja bwana, wewe ulinizingua 1 2 3 4 5, sema ukweli au uongo.
Ah. Du?
Mhm.
Nyimbo ninao hata kwenye simu hapa, lakini point ni kwamba nasikiza kwenye gari kila siku.
Mhm.
Tumesema nini, kuna mawili, nyimbo ikitoka mawili.
Ehe, ifungiwe.
Yaani sio kufungiwa wewe sasa na matusi.
Ehe.
Ila tumeongea tu yale ya moyoni.
Yeah.
Yes.
Kwa hiyo kuna mawili kwamba tukawindwa
Hatari.
au muziki wetu tukaishia hapo.
Ah, kweli kweli. Hapo isitoke.
Kwa sababu kuna watu wengine tumewasema ambao wametufanyia vibaya, afu wao katika hii industry ya music wana nguvu kubwa.
Wana nguvu. Yeah.
Kwa hiyo ukimsema huyo mtu, kwa hiyo baadaye na amenisema tulia. Kwa hiyo kuna uwezekano kwamba na yeye ngoma zako bwana, labda hiyo ngoma nitakuja kuitoa bwana, jamani mimi muziki sitaki.
Sitaki. Hapo hapo bro.
Ngoma yangu hiyo mbwa.
Hapo hapo bro, kuna watu ambao pengine unaogopa ukiwasema mziki unaweza ukawa basi.
Ukafa, yes.
Kweli ya man.
Okay, Tip Top Connection ilikuwa ni moja kati ya kundi kubwa sana lenye nguvu na potential kwenye mziki wa Bongo Flava.
Aha.
Yeah.
Wewe ukiwa kama kapteni, alikuwepo Madee Ali, Kasimu Mganga, Keisha na Pingu na Deso na
Keisha. Rastaman,
Wow.
vitu kama hizo, lakini kundi la Tip Top jinsi lilivyo kuwa na mkanganyiko wa kupotea potea potea potea, mimi binafsi naumia mpaka kesho, kwa sababu kupitia Tip Top unajua wamezaliwa watu kama kina Dogo Janja.
Yep.
Dogo Janja nyimbo ya kwanza anafanyiwa tu na anampigia chorus, anajua mpigia na vitu kama hizo, lakini mpaka sasa hivi Dogo Janja kama msanii mkubwa wa Bongo Flava.
Yes. No, mchukua, mdogo kama anajua. Mhm. Mm.
Mkanganyiko wa Tip Top bro ulianzia wapi kuporomoka? Au baada ya kuundwa WCB Babu Tale kuanza kubase kule mkaona adili sana na nyie kundi life au vipi?
Amna, yani ujue utaratibu tulioweka sisi mwanzo wa Tip Top Connection ndio baadaye umekuja kutukost. Kwa sababu point ni kwamba ilikuwa tuna mazoea ya kutoa ngoma ya pamoja ya Tip Top Connection.
Mhm.
Na tumewazoesha watu hiyo. Kwa hiyo kuwazoesha hivyo ndio imekuwa tatizo. Kwa sababu hata leo ukisema WCB imekufa, imekufa ya hii haijafa, lakini mbona ngoma ya kundi hawana?
Mhm.
Kwa sababu hawana utaratibu wa kutoa ngoma ya kundi.
Okay, kweli.
Kama kila msanii anafanya ngoma kimpango wake,
Tuango
Mhm.
sipo ndio umeelewa. Lakini ukisema Tip Top imekufa kwa sababu watu ushawazoesha kufanya ngoma ya kundi ya Tip Top.
Yeah.
Lakini ingekuwa umsikii Madee, umsikii Tunda, umsikii Janja, leo ungesema Tip Top haipo tena.
Yes.
Lakini zile ngoma za Tip Top ndio watu
Wamezimisi hapa.
ndio wanazitaka zile, kwa sababu tuliwashawazoesha hilo swala.
Okay.
Mhm.
Lakini wasanii ambao wapo Tip Top Connection wapo wanaona kabisa Madee ana ngoma mpya tu, na ngoma Madogo na ngoma kana Kasimu na magoma.
Yeah, Kasimu.
Kwa hiyo ina maana sio nangu umeelewa.
Nimekuelewa.
Lakini kitu kikubwa ni kwamba Tip Top ilituchukua sisi hapa kina Tunda, kina nani, kina Madee, kina nani, kama watu wa nyumbani pia.
Mhm.
Yeah.
Unajua watu wengi sana mtoka Tip Top ni watu ambao hawako mbali na eneo la Tip Top.
Yeah.
Sio, unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo nakwambia kitu kimoja kwamba watu wengi kwamba wakijui hiko kitu. Wasanii wote wa Tip Top Connection hakuna msanii mwenye mkataba.
Okay.
Hilo nawajulisha, ni watu wengi hawajui.
Yeah.
Kwa hiyo ni love yangu, love ya Babu Tale au love ya Abdubonge, tume bwana na trust na trust, poa, tufanye
Yeah.
Mhm.
kazi.
Twendeni tufanye kazi.
Mhm.
Kwa hiyo ilikuwa ni moyo tu. Ndio maana mtu alikuwa akitoka Tip Top hafanikiwi.
Moyo tu. Yeah.
Kwa sababu hakuna kitu kibaya kama mtu amekuchukulia upendo kwa kusaidia afu wewe ukamwona mtu afai.
We leta udwana.
Inauma, unajua hamna kitu ambacho kinauma moyoni kwa mtu akakwambie.
Very true.
Kwa hiyo kile kitu imefika hatua kwamba jamani, ya man, Mimi na ugali wangu sehemu fulani, kisha na ugali wake sijui huko mambo ya serikalini huku sio nini.
Na ugali wake sehemu fulani. Yeah.
Kwa nini hapa Tunda sasa hivi mimi nishakuwa na familia na vitu vyangu, Madee una familia una vitu vyako. Okay, janja huyu mchukue Madee kama unaweza kumsupport msupport.
Yeah.
Lakini sisi we are family, but kila mtu afanye kazi kimpango wake.
Yeah.
Kwa hiyo this time ndo tulivyokubaliana hivyo kwamba Madee utamsikia kimpango wake, lakini usifikiria kwamba Madee anaweza kutoa ngoma bila supporting ya Babu Tale au bila supporting ya Tip Top Connection.
Yeah, Babu Tale, yeah. Yeah, very true.
Kwa hiyo huwezi kukuta hilo swala.
Na nilikuwa naona hata katika project yako, moja kati ya project ambazo alikuwa anafanya shemeji yangu Sabra, Biriani pale kwetu pazuri, alikuwa wanatokea kina Dogo Janja, Babu Tale, Madee walikuwa
Madee amekuja na Dogo Janja. Ya, katika watu ambao wamekuja ni hao wanaona ni my fan, ni familia.
yeah, Kasimu walipita, yeah.
Mimi sasa hivi nikikwama Tale nikimwambia tu mimi nimekwama, hawezi kukaa kaka, yani hawezi kurelax huko alipo. Leo hii hivi nimpigie bwana Tale, mimi nimekwama, kuna 1 2 3 huko alipo, hata kama yuko Marekani yuko wapi, hawezi kuwa na furaha kwa sababu Tunda amesema wana kitu hiki.
Very true. Yeah. Yeah. Na WCB na Tip Top kama baba na mama, kwa sababu kuna kipindi nilikuwa naona pia ulikuwa na ukaribu na Fella, alikuwa anasimamia kazi zako. Kuna muda na Chambuso na Fella, nadhani kuna siku nishai
Yeah. Kuambia hilo swala.
ya kukutaka Tunda, kulikuwa kuna show fulani hivi nikamwambia mpige Fella na Chambuso, na maana ni na Fella na Tale
Yeah, man. Kwa hiyo ni lakini kitu kikubwa ni kwamba unakuta tatizo tunafanya biashara moja.
yeah.
WCB, Tip Top Connection, sijui TMK, biashara yao ni moja.
Yeah, ni moja.
Kwa kwenye biashara moja huwezi kukuta mtu anataka Tunda yeye succeed kwa sababu yeye pia anataka hiyo nafasi.
Anataka hiyo nafasi.
Kwa hiyo kwenye muingiliano wa biashara ndio unakuta kuna misunderstanding ambazo kibiashara hata mimi siwezi kuogopa, sababu sometimes mimi naweza kumuua Madee ili mimi nipate show.
Yeah, sure. Yeah.
Bwana Tunda, bwana, kuna show sehemu fulani hapo Kigoma, tunafanyeje?
Yeah, very true. Yeah.
Kama uko free au Madee, mimi niko free bwana. Madee mbona unajua zile.
Sasa hiyo lazima
Lakini sio kama unamchukia Madee, lakini unaona kabisa kwamba hii si riski bwana, kwani nipate mimi.
Riski. Riski.
Kwa hiyo kwa sababu tunafanya biashara moja, kwa hiyo unaweza kukuta mtu anakuua sehemu nyingine ili yeye apate ugali.
Yeah. Ili apate ugali.
Sio kwa ubaya, lakini ili yeye apate ugali.
Yeah, very true.
Lakini ikija kukufikia kwamba bwana mjamaa alikuua kwa sababu yeye apate ugali, kama una roho ndogo unaweza kumchukulia tofauti.
Yeah. Inakuuma ukamind vibaya
Lakini ukiona mbona mimi nishaye kumuua, sio kesi barida.
sio kesi.
Lakini isifikie hatua kwamba mkachukiana mpaka kikawaida.
Ikawe. Kuna
Okay.
Hiyo ndio mbaya.
kipindi ulizushiwa umepata ajali. Nakumbuka nilikutumia message usiku.
Yeah, usiku.
Kwanza mtu wa kwanza niliona posti Instagram, nikampigia shemeji yangu Sabra, sababu nina namba yake, unajua ni shemeji yangu. Nikamwambia oya, mbona kuna mchongo nimesikia hivi na hivi kuhusu bro, naye akaniambia Tunda apokei simu. Pale ndo akanichanganya kabisa, wewe simu unapigiwa upokei.
Oh.
Mimi nikakucheki, nikakuona uko online, nikakutumia message hukunijibu. Kasema bro anachepuka huyo anatuzungusha. Lakini baadaye nikasema au kiki ilikuwaje? Hebu iweke sawa. Ulitengeneza ule mchezo kwa sababu ya project zako zilizokuja au ilikuwaje?
Mi bwana mzee.
Au ulipata ajali kweli?
Mi tangu naanza kutoa nyimbo zangu sijafanikiwa kutoa ngoma kwa sababu ya kiki. Yaani ngoma zangu hazisapotiwi na kiki. Ngoma zangu zinasapotiwa kutokana na ngoma zenyewe zilivyo. Ile kitu kilitokea, ilikuwa mimi nilikuwa Pasaka, nilikuwa ni Pasaka, ilikuwa ni Pasaka ya nilikuwa nina show mbili, Geita pamoja na Kahama.
Ilikuwa Pasaka ile. Okay.
Kwa siku hii
Moja
Geita ilikuwa nina show mchana,
mchana.
Kahama nina show usiku.
Maana umaliza mchana gari
Kwa hiyo nimemaliza mchana na mchana nimemaliza muda mbaya, nimemaliza kama saa 11 kwenda saa 12. Unajua mtu kwenye show za mchana ume perform saa 7 unajua.
Yeah.
Perform saa 12, saa 1 hivi.
Yeah.
Kwa hiyo nilipomaliza show nimetoka pale Kahama na nimetoka Geita naelekea Kahama.
Geita. Do.
Sio mimi nipo zangu leo. Kwa hiyo tumekodi gari kwa sababu tulikuja na flight.
Yeah.
Kwa hiyo tumekodi gari kule. Kwa hiyo kwenye harakati za kwenda
Kuitafuta Kahama.
ndio tukapinduka njiani.
Ah, okay. Do.
Na the same day kuna ajali imetokea Arusha. Siku ya usiku huo ambao sisi tumepata ajali, na kuna ajali nyingine imetokea Arusha.
Imetokea Arusha.
Kuna watu wamekufa, sio watu wanne, sio watu watatu. Kwa hiyo wale watu sasa wanaona sasa wanajua kutengeneza mahabari habari. Mtu kasikia tu bali bwana Tunda kapata ajali na huku kapata ajali, kachukua za ajali kaziunganisha mbwa Tunda kafa. Si umeelewa point yangu?
Ikawa hivyo ya.
Kwa hiyo mimi sikuwa kutoka ajali ya huko. Sisi ajali yetu tulipona watu wote, ila tuliumia tu. Mimi niliumia mguuni hapa.
Kwa hiyo tumeumia. Kwa hiyo watu wakazichanganya hizo story, ndio ikawa katika story za kufa. Lakini mimi nilikuwa niko salama.
Mungu.
Okay. Nataka nifahamu kutoka kwako. Ni sahihi kufanya muziki wa kidunia na kufanya muziki wa Mungu kwa sababu una mpango wa kutoa album ya Kaswida? So kuna watu ambao wanasema kwa nini asistiki kama ni Bongo Flava, Bongo Flava, kama ameamua kurudi kwa Mungu ni kwa Mungu. So
Mungu yupo tu. Yaani Mungu huwezi kumkwepa.
Yes.
Pointi kubwa ni kwamba hivi, kwani kwa nini tunafunga Ramadhani mwaka hadi mwaka? Kwa tusifunge tu, kwa sababu sisi tusifunge tu siku zote kuanzia Jumatatu, kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 1 mwezi wa tarehe 31 mwezi wa 12. Kwa sababu Mungu yupo na sisi tunafanya muziki. Mimi nafanya muziki as a business.
Yes.
Yaani mimi nikiimba napata hela, napata kipato na familia yangu inaenda.
Very true.
Kwa hiyo ukiniambia nianze kuacha kuimba nyimbo za kidunia, kwa hiyo unanifanya mimi ni sasa nikae nyumbani bila kupata chochote.
Yeah.
Yes.
Napataje na kidhi vipi mahitaji yangu? Kwa hiyo mtu ambaye anasema kwamba Tunda Man aachane na nyimbo za dunia aimbe nyimbo za huku, ni kwamba labda anatamani kwamba bwana Tunda kuna milioni 700 hapa, hebu achana na kuimba huku.
Yes.
Kwa sababu niache kuimba, kwa hiyo ni hilo swala. Kwa hiyo point ni kwamba sijafikia umri wa kuacha muziki wa kidunia kabisa, lakini ipo siku nimesema kabisa Mungu tu aniweke,
Yeah.
Yes.
lakini ipo siku nitaachana na kuimba muziki wa dunia, nitaimba muziki wa Mungu
Inshallah. Inshallah.
Kweli.
kabisa.
Bwana, turudi kwenye
All right.
Yeah.
ngongingo. Tumepiga stories za kitambo kidogo kwa sababu nyie ma legend kuwapatapata kidogo inakuwa issue.
Ngumu
Na kuna watoto wameanzaanza juzi hawa, hawamjui Tunda Man.
kabisa.
Kwa lazima tuchimbue kidogo wamjue captain wapi ametokea na nini ambacho anakifanya.
Yeah.
Ulikaa kimya kidogo, lakini baada ya kusemekana umeshinda moja kati ya mashindano hivi ya bahati nasibu,
Ndio.
Yeah.
ukafumua na ngongingo. Kwa hiyo ngongingo, yani ule mtonyo ulikopushi utoe ngongingo ama ilikuwa katika plani yako tu neema na Mwenyezi Mungu kabisa?
Plan tu. Yeah, plan ilikuwepo kwa sababu point ilikuwa nilikuwa na ngoma tatu.
Yes.
Okay.
Nilikuwa na lazima nizitoe kipindi hicho. Kwa hiyo nilikuwa na Ngongingo, nilikuwa na Kiporo ambayo nimefanya na Ali Kiba, afu kuna ngoma nyingine inaitwa Tamba nimefanya mwenyewe. Katika zile ngoma tatu nilikuwa natamani ngoma ya kwanza itoke. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nikampelekea director Musa Traveler zile ngoma tatu, anichagulie ngoma moja ya kushuti.
Okay.
Kwa hiyo Traveler atakayoichagua kuchukua sana kushuti ndio hiyo nitakayoipeleka.
Mhm.
Kwa hiyo wakati ananiambia bwana Ngongingo tumepita, na huku naye Ngongingo imefumua.
Mhm.
Kwa hiyo vimekuja tu
Vingongingo vote vikawa vimekutana.
Okay. Yes.
Yeah.
Yeah, Ngongingo wa bonge moja la video mule ndani.
yeah.
Nataka kufahamu ni kiasi gani ambacho umetumia kwenye ile video, yani mpaka imekamilika vile na kila kitu. Mm.
Usifikirie kutaja mamilioni, ni kwa sababu sio ukweli uko ulivyo.
Uh-huh. Uh-huh.
Ni kwamba nilimpelekea ngoma tu, kwa akaniambia bwana Tunda, kutokana na kwamba nakujua kitambo na najua wewe ni mtu mzuri sana kwenye kuandika hizi scripts hizi, ila huu muziki wa sasa hivi niachie mie.
Mhm. Yes. Mhm.
Kwa nikamwachia tu yeye. Kwa hiyo
Mm.
Yeah.
kumwachia yeye akaniambia bwana nguo, akanitumia tu nguo ambazo zikiwa za kuvaa.
Mhm.
Okay.
Kwa akaniambia nimcheki yule ni Sharobaro wa Insta kitu kama hicho.
Mhm.
Ya nimcheki si yule, nimuoneshe zile nguo, nimkabidhi budget yule ya nguo.
Mhm.
Kwa zile nguo zilizonijia zile nikamuonesha yule Sharobaro, akaniambia bwana hizi nitakutafutia, na kuna mshikaji wetu anaitwa Anko Eri, yuko Tabata yule.
Namjua
Pia
Mhm.
kweli. Kama unaenda Kinyerezi hivi.
nilimtumia zile. Yeah, pia nilimtumia zile. Akasema mbona hizi mimi ninazo zote tena.
Mhm.
Bajeti yake ni 1 2 3 4 5, nikawa haijazidi 400,000 haijazidi.
Yeah.
Kesi kanimaliza.
Okay.